Yes, let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. I got a hate, I gotta love it just the way you flow from BinaTv. Now you know, I au sio bana. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita Sokolo, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama kawaida ilivyokuwa ada kwenye channel yetu, niko hapa kukuletea news zote ambazo zimehappen za entertainment, michezo, sanaa pamoja na burudani. Niko hapa msanuaji wako naitwa Charles Michael kama ambavyo nimeweza kukwambia. Sasa bana, leo nataka nikudondoshee very very exclusive news kutoka Rock City Mwanza. Sawa bana, tunafahamu kwamba Mwanza imekuwa ni sehemu ambapo wanatoka wasanii wengi wa hip hop, limekuwa ni jiji la hip hop na tunamuona Young Killer pamoja na Fid Q akifanya vizuri, lakini tuweke hao kando. Nilikuwa tunakujuza kwamba Mwanza wanatoka wana hip hop wakali, licha ya kutoka wana hip hop wakali, lakini pia wanatoka wadada wazuri ambao wanafanya music bana industry. Kitu ambacho nataka leo nikuletee, nataka nikuambie kitu kidogo tu ambacho kime happen bana. Tunafahamu kwamba siku kadhaa hivi tuliweza kufanya interview na mwanadada Munira ambaye pia tunafahamu kwamba ni mwanadada ambaye anafanya game ya Bongo Flava kutokea Mwanza, Tanzania. Kuna vitu baadhi ambavyo aliweza kufunguka na kutuambia mambo mengi sana sana sana. Moja ya vitu ambavyo alifunguka ni kuhusiana na Hadija Ziota. Tunafahamu kwamba Hadija Ziota naye ni mwanadada kutokea hapa Mwanza, Tanzania, lakini pia anafanya pia game ya Bongo Flava. Tunafahamu hilo pia. Kwa hiyo wote hao ni wasanii wa Bongo Flava kama ambavyo nimekwambia. So kuna kitu ambacho Munira alituambia kwenye interview ambayo tulifanya naye hivi karibuni kupitia channel yetu ya YouTube ni kuhusiana na mwanadada ama msanii mwenzake Hadija Ziota. Lakini kitu ambacho kimetushangaza way back bana, watu hao walikuwa ni watu ambao marafiki, wameweza kukaa pamoja, wameweza kufundishana baadhi ya kazi pamoja, lakini Munira Pendeza alifunguka na kusema kwamba Hadija Ziota amekuwa akimsengenya, akiwa amekuwa akimsema maneno mabaya, akimsema kwa watu tofauti tofauti, lakini yeye habari zake anazo. So amekuwa akimwonea wivu kwa mafanikio ambayo ameyapata. Lakini pia wakati anatoka Mwanza anaenda Dar es Salaam, kuna maneno mengi ambayo Hadija Ziota aliyaongea ya nyuma wakati yeye hayupo. Alizungumza kwamba amefulia, anatangatanga tu Dar es Salaam na amekuwa moja kati ya madanga hatari huko Dar es Salaam bana. Sio maneno yangu, ni maneno ya mwenyewe Munira Pendeza kwa jinsi ambavyo alitusanua vitu ambavyo Hadija Ziota amekuwa akimuongelea dhidi yake. So acha nikupe time ya kumtazama Munira Pendeza kwenye video hii hapa fupi na clip hii hapa ambayo tulizungumza naye na jinsi ambavyo alitusanua kuhusiana na issue nzima, kuhusiana na mambo ambayo Hadija Ziota anamfanyia.
Mimi na Hadija Ziota urafiki wetu sisi unahusiana na mambo ya beauty salon. Na nafikiri mimi mambo ya urembo na nini vingi nilikuwa nafahamu, ila vingi nimejifunza kwa Hadija. Yes.
Kwa hiyo hata ujanja ujanja si iko mjini kuko hivi na nini, yeye ndiye alikuingiza mjini kama inavyozungumzika
Mimi ukiniangalia mimi ni mjanja sana.
kumzidi Hadija Ziota.
You see? Sijasema hivyo, ila mimi ni mjanja sana. Si unaelewa? Afu kusema kanifundisha ujanja, no, hana ujanja huo wa kunifundisha. Ehe, yaani ni hivyo. Mimi nimeshakwambia au wanazungumza hivyo mara nyingi huwa ni wachonganishi, wanataka watu wagombane, na sometimes huwa wanafanikiwa, sometimes unakuta inatokea tuongee na Hadija, sometimes tunaongea anakuja tu kuniambia nilisikia niliambiwa na hivi na watu.
Na wanaozungumza hivyo,
Lakini sasa hawa watu wanaomwambia hapo kwake unakuta sometimes wana rekodi au wanaua wameongea mbele ya wateja, sometimes wateja wao wananifahamu au watu mumo wanawazunguka wao wananipigia simu wananiambia Hadija alikuwa anakusema saloni sio na nini na nini na nini.
kumbe kuna wakati naona unasikia kwa anakusema
Sana sana sana, mpaka wana ushahidi sana.
nini ambacho alishia kukizungumza juu yako kikakuumiza ambacho huwezi kukisahau. Unashare na sisi.
Haviniumizi, sometimes tu ni maneno vya wivu vya mtoto wa kike huwa haviniumizi, sema vinakera tu, vinabona. Mbona huyu fulani namheshimu, alafu anakuja anasema vitu vya namna hii. Ni ujinga ujinga tu ile vya kike kike. Kafanya hivi sijui alitembea na fulani, sijui bwana yake fulani sijui hivi hivi, mara sijui kauza gari, vitu vya namna hiyo.
Kumbe na yeye swala la gari pia alikome.
Yeah, sana. Nasikia walisema nimefulia, walisema Munira kafulia, kauza gari, sijui kaenda da na tanga tanga tu ana pa kukaa, sijui. Nikawaza Mungu wangu. Huku ukimpigia tu simu tu nimefika, hapo kesi yako. Utakaa kwa nani?
Sasa baada ya kumsikiliza na kumtazama Munira Pendeza kwenye interview ambayo tulifanya naye, kama unahitaji kuitazama full kwa sababu ameongea vitu vingi sana, hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo alivizungumza kupitia interview ambayo tumeweza kufanya naye. Unaweza kusearch hapo kupitia channel yetu ya YouTube, unaweza kuandika Bina Online TV ama BinaTv, unaweza kutupata, unaweza kuclick pale, unaweza kukuta interview ambayo tumefanya naye Munira na ukaweza kuitazama na ukaweza kujua mambo mengi sana ambayo yaliweza kuhappen. Lakini kitu cha kushangaza bana, tuliamua pia kumtafuta Hadija Ziota baada ya kusikia Munira anamshutumu kwamba anamsema na vitu kama hivyo, anamuonea wivu kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, bila kusahau kwamba Munira Pendeza ameweza kufungua saluni ya shilingi milioni 15 hivi, hivyo imempelekea Hadija Ziota kuumia design kama anamuonea wivu kwa mafanikio ambayo anayapata Munira Pendeza. So tukamtafuta Hadija Ziota naye pia kuzungumza naye. Baada ya kuzungumza, baada ya kumtafuta, kitu ambacho kilitukuta ni hiki hapa.
Mimi hamna. Mimi hapana, siwezi. Sasa nitazungumzia nini sasa?
Tunahitaji kujua pia kutoka kwako
Hapana, mambo ya Munira hapana, siwezi tafadhali. Labda interview nyingine sawa. Samahani lakini kwa hilo.
ni vitu vizuri, sio vibaya.
Mimi siwezi sasa kufanya interview ya Munira, siwezi. Kureplace interview ya Munira kumjibu siwezi mimi. Mimi mtu mzima. Sasa najibuje interview gani ile aliyofanya? Mimi najibuje? Najibu nini sasa?
Yaani
Ya kusema hata sijui nini na nini amefundisha kazi sijui namuonea wivu, mimi muonea wivu yule mtoto mdogo kweli. Serious.
sasa yani
Mimi siwezi kufanya hizo interview za hivyo, siwezi.
si kama unamjibu, nazungumzia nawe pia kwa upande wako.
Hapana, no, siwezi, sina huo muda kabisa. Hata kama tutafanya interview zingine zenye akili sawa. Labda kama interview zingine sawa.
Licha ya kumtafuta kwa hali na mali, lakini aligoma kuzungumzia kabisa issue nzima ambayo inaendelea kuhusiana yeye na Munira Pendeza. Licha ya Munira Pendeza kusema ana ushahidi wa sauti za Hadija Ziota akimsema na akimsengenya akiwa na marafiki zake na vitu kama hivyo, na hakutaka kutuonyesha moja kwa moja kwa sababu aliahidi kwamba endapo kama atabisha basi angeweza kutusanua na sauti hizo hapo. Na Hadija Ziota moja kwa moja kuweza kuongelea issue hapo, jinsi ambavyo umeweza kumsikia kwenye sauti hapo ndivyo ambavyo alitujibu. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.